Aliyekuwa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Injinia Mathew Mtigumwe leo amekabidhi rasmi ofisi kwa Katibu Mkuu mpya Mheshimiwa Gerald Musabila Kusaya aliyeapishwa hivi karibuni. Akiongea wakati wa makabidhiano, Bwana Gerald Musabila amempongeza Injinia Mtigumwe kwa kukubali mwaliko na kushiriki katika tukio hilo.
Leo ndo siku maalum ambayo mwenzangu aliyekuwepo katika nafasi yangu amenikabidhi rasmi ofisi, pamoja na kwamba nilishaanza majukumu mengine, lakini leo sasa ndiyo tumefanya tukio rasmi la kukabidhiana. Nimshukuru sana Injinia Mtigumwe kwa kuonyesha ustaarabu. Hiki kitendo cha kukubali mwaliko wetu na kuja hapa mbele na kunikabidhi, ameonyesha ustaarabu wa hali ya juu. Kwa mtu mwingine angeweza kusema nimeshafika kwanza, umeshakaa, siendelea kwa muda wako, maana huwezi jua sisi ni wanadamu eh? Lakini hiki kitendo ulichokifanya sisi tunakushukuru sana, na zaidi umeonyesha ustaarabu wa hali ya juu. Na huu ustaarabu ulionao si wa kuigiza, ni ustaarabu ambao mtu amezaliwa nao, amekuwa nao, na tunakuombea uendelee injinia na ustaarabu huu.
Aidha, Katibu Mkuu huyo amewaomba watumishi wa Wizara ya Kilimo kufanya kazi kwa kushirikiana ili kuongeza uzalishaji na kuimarisha usalama wa chakula ili kutimiza malengo waliojiwekea.
Watumishi tuwaombe kwa ujumla wake ushirikiano ambao mlikuwa mkimpa injinia, naomba na mimi mnipe ushirikiano tena maradufu zaidi. Lengo ni kwamba tunataka tuendeleze kama mheshimiwa hapa alivyosema ya kwamba tuna changamoto kubwa sana katika hii wizara yetu, na kila mara huwa niwaambia kwamba jamani, hii wizara ndio inayotegemewa katika maisha ya binadamu. Sisi ni wizara ya kilimo, sisi ndio tunaozalisha chakula, na binadamu yeyote ili aishi anahitaji chakula. Sasa kwa hiyo tuna changamoto hiyo, na zaidi tuna hilo deni la kuhakikisha kwamba mipango yetu tunaipanga vizuri ili nchi iwe na chakula cha kutosha, iwe na mazao ya biashara ya kutosha. Sasa wataalamu wenyewe ndio sisi tunaotegemewa. Kwa hiyo kwa kadri ya moja, kila mmoja kwa nafasi yake, tufanye kazi kwa bidii. Wale ambao wanaona masuala yanakuwa magumu sana kwa nyakati zao, viongozi sisi milango iko wazi, njooni mtuone, tushauriane, tupeane uzoefu. Siku ya siku yale malengo ambayo tumepangiwa sisi kama wizara na Mheshimiwa Rais ili tuweze kuyatimiza. Si ndio ndugu zangu? Basi nimalize kwa kuwatakia mchana mwema, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini wito wangu ni kila siku nakuwa narudia, tunajua muda wa kuingia kazini, hatujui muda wa kutoka kazini. Asanteni sana.
Akiongea wakati wa makabidhiano, Injinia Mathew Mtigumwe amemuomba Katibu Mkuu huyo kuendeleza yale mazuri walioyaanzisha na endapo itampendeza aendelee na timu ya management iliyopo.
Push, kwa sababu wizara ni kubwa ngumu. Na mimi nakusihi isiwe kama mimi ukiondoka umebadilisha timu yote. Usifuate nyayo zangu kwamba siku ya kuondoka unabaki na mmoja. Ni vizuri ukabaki na wote karibuni. Kwa kweli wamefanya kazi nzito ngumu, na mimi kidogo ni mkali, na mara moja au mara mbili tumekwazana kwazana kuhusu kazi, lakini naamini wanaelewa kwamba ilikuwa ni kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulisameheana wakati ule. Kwa hiyo maana tuliendelea kufanya kazi, tukayakaisha, tukaendelea. Na mimi kwa kweli naondoka nikiwa na moyo mweupe kwamba hii timu imenisaidia sana. Wizara ya Kilimo sijui ilikuwa ni wizara au kitu gani, manake waliokuwepo wanajua. Hata wakurugenzi wa taasisi walikuwa hawawezi kuitwa kuambiwa kitu na wakurugenzi hapa. Kweli sio kweli? Kabisa, yani taasisi huwa nani walikuwa wanamsikiza katibu mkuu tu. Sasa hivi angalau kuna discipline wizara. Hata zile taasisi zetu wakija hapa wanafahamiana. Walikuwa taasisi zenyewe hawafahamiani mtu, na kikao cha kwanza wanaulizana wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Na wote ni wakuu wa taasisi wa wizara moja. Kwa kweli tumejitahidi. Tumejitahidi, na kama nyumba tuliweka foundation, sasa mnajenga na kufanya finishing mmalize.
Awali, Naibu Katibu Mkuu Profesa Siza Tumbo Akaeleza jinsi alivyofanya kazi na Injinia Mtigumwe.
Kwa hiyo kifupi tu nilishirikiana vizuri na Mheshimiwa KM Mtigumwe katika kazi zetu, na pia tumeshirikiana vizuri na Mr. Gerald Kusaya kabla hajateuliwa na baada ya kuteuliwa. Siku alipoteuliwa nilikuwa Dar es Salaam, kesho yake ile tulikuwa wote wakati ule nafasi zilikuwa tofauti. Yeye ilikuwa aende Tanga, twende tukapokee maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nilikuwa niende kule kumwakilisha katibu mkuu.
Naye mkurugenzi wa idara ya matumizi bora ya ardhi ya kilimo Bwana Paul Tarimo kwa niaba ya watumishi wote akasema.
Kwa hiyo na sisi tunaahidi kwamba kadri ambavyo unasema kwamba tulikuwa tunakuwa ushirikiano mzuri, basi na katibu mkuu mpya kwa kweli tutajitahidi kadri tunavyoweza kwanza kuyakubali maongozi yako ili tuweze kwenda na wewe vizuri, na pale ambapo tutakwama usiache kutunyosha, kwa sababu kwa kweli Wizara ya Kilimo ina sura mpya sasa hivi in the public eyes.